Kama ndio kwanza unatembelea chaneli yetu hii ni SK Online TV, tafadhali bonyeza kitufe chekundu. Kimsingi leo na kukaribisha kutazama story kutokea hapa visiwani ambapo katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis amesema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda kwa zaidi ya asilimia 90. Ameeleza hayo ni kutokana chama cha upinzani kukosa mgombea ambaye mwenye ushawishi ukilinganisha na alivyokuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Tupata nafasi ya kuweza kumsikiliza wakati akizungumza kwenye kipindi maalum Bahari FM hii leo.
Wenzetu wajitayarishe kisaikolojia tu, na hapa ndo makosa makubwa waliofanya wenzetu, kwamba chama kile tangu kafu ilikuwa hakuna chama, kuna mtu.
Mm.
Watu walikuwa wanamfuata mtu Maalim Seif. Mungu kamuhitaji mzee wetu, katangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amsome makosa yake, amfutie makosa yake, ampe pepo yake, ushafahamu.
Amina.
Lakini hawana mtu sasa mwenye ushawishi na mvuto kama Maalim Seif, na ndio maana Dr. Mwinyi uwezo wake ulipokuwa mkubwa, nani yule ataweza kusimama na Rais Mwinyi bwana? Sasa ndio maana tukasema kwamba hatuna shida sisi na ushindi wa Dr. Mwinyi tena zaidi ya asilimia 90. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, ana nia njema na ana nia ya kuibadilisha nchi yetu hii, na kwa hakika kila mwananchi wa visiwa hivi penye mradi wa maendeleo utakapomgusa, aidha kuambua ondoka ama tafuta pengine, serikali itamlipa kwanza ili apishe ujenzi, na ikimalizika ujenzi huo, kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, kama chama ambacho ndicho kilichokabidhiwa ilani ya nchi, tutahakikisha wananchi wale wanaorudi kwenye maeneo yao baada ya ujenzi kukamilika, wanarudi kwenye maeneo yao na wanakabidhiwa maeneo yao kwa zamani.
Mm. Mm.
Waache kuwapuuza watu wanataka kuwatia sumu.
Okay.
Leo miradi, nyumba nyingi hizi unazoziona zimepitwa na muda wake, zimeshavimba, zinavuja, zinadondoka. Ili kumwenzi baba wa taifa nchi hii. Maana kuna watu wanasema oh, ile ikoni ya mzee Karume. Sasa mzee Karume auwe watu majumba bovu, mzee Karume atabakia kama baba wa taifa hili na wala kumbukumbu yake haitopotea.
Mm.
Zitajengwa nyumba mpya, lakini zitajulikana zile zile ikoni yake. Yeye ndo alioanzisha makazi mapya na bora kwa Zanzibar. Kwa maana tumuunge mkono Rais Mwinyi katika mipango yake kuibadilisha Zanzibar tena Unguja na Pemba, lakini pia tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya kwa Tanzania, na tudumishe amani, utulivu na umoja na upendo, tukiamini kwamba hatuna nchi nyingine isipokuwa hii, na sisi sote ni wamoja. Tunatofautiana kwenye itikadi tu za vyama vyetu, lakini sote Wazanzibari, sote wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!